Kikao changu cha kwanza kabisa Bagamoyo nikifanye na wakuu wa idara na vitengo wa halmashauri zote mbili, na hii ni kwa sababu natambua maendeleo ya Bagamoyo. Nyinyi ndio injini ya maendeleo ya Bagamoyo. Kifanya maamuzi tunayofanya, tufanye maamuzi strategically, maamuzi ya kimkakati. Ukichapa kazi, chapa kazi kimkakati. Ni aheri utumie masaa mawili siku ya leo, lakini ukija kuulizwa sema impact ni 1, 2, 3, kuliko unazurura tu wewe. Wewe afisa kilimo unazurura, alafu baadaye anakuja Mheshimiwa Rais anasema hata afisa kilimo mwenyewe hatumjui. Sasa shehe, mbona ulikuwa ukae ofisini wewe muda wote uko site? Naombeni sana tufanye kazi kwa uadilifu. Uadilifu ina mambo mawili hapa. Uadilifu ni kutenda haki. Uadilifu ni kutochukua haki ya mtu. Unatenda haki lakini pia uchukui haki ya mtu.
Tunayo midterm plan ambayo tunatumia kila mwaka. Kwa hiyo tunao mpango wa mwaka 2020-2021 ambapo kama nilisema awali wakuu wa idara wengine wako pale kimkoa wanarekebisha kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo mipango hiyo ipo na tutaiandaa na kuiwasilisha kwako kikamilifu. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hii ndio imetufanya tuwe na mafanikio makubwa Bagamoyo. Mimi kipekee kabisa kwa kweli umenigusa pale uliposema mambo mengi tumeyafanya lakini hayajulikani. Tumeibadilisha sana Bagamoyo.
Chalinze tuna watumishi 2084 na upande wa Bagamoyo kuna watumishi 1733. Na watumishi hawa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wanafanya kazi kwenye kata 26 kati ya kata 11 za Bagamoyo na kata 15 za Chalinze.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata mkuu wa wilaya ambaye ameanza kufanya kazi na sisi kama rafiki, kwa sababu unapopata kiongozi ambaye mnakaa meza moja mkayajenga, huyo ni rafiki. Ni rafiki katika kazi, na mkishaelewana katika kazi, basi nyinyi pia ni marafiki katika familia.